Vipi uhakika lakini?
Yaani hapo uhakika. Yaani hiyo dawa lazima ifanye kazi. Yaani hapo uhakika.
Nakutegemea wewe maana haya ni nataka ndugu zako niwachanga. Mume wangu. Vipi? Mbona unaogopa? Usiogope, huyu mganga.
Mganga.
Kaja hapa kutuwekea kinga mume wangu. Yaani ninavyokuambia kaona vitu vizito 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 kweli kweli.
Wewe.
Ndugu zako hawapendi maendeleo yetu. Wanataka waharibu mahusiano yangu mimi na wewe. Kwa nimemuita hapa aeke kinga.
Sawa.
Kwa hiyo usiogope mume wangu, hapa mganga ngoja kutuwekea kinga.
Mganga.
Sogea hapa tukuweke kinga.
Mwekee na usijali, akuwekea tuna hii kinga mume wangu, usijali. Mwekee na hii kinga mume wangu. Usijali mume wangu, hapo ndo dawa inakolea.
Tumfute mikosi. Hapo tayari.
Usiogope mume wangu, usiogope.
Hapo tayari.
Usiogope.
Tayari.
Nenda tu ndani, mimi namsindikiza basi mganga.
Haya mke wangu.
Sawa mume wangu.
Haya.
Haya, nakupenda.
Mganga.
Haya, nenda ndani, namsindikiza mganga.
Tayari. Yaani kimoja tayari hiyo.
Ondoka. Mganga, kama tulivyoongea hapo mambo fresh.
Yaani hapo tayari. Hapo linakuwa zoba.
Nakutegemea. We, haya nataka.
Yaani kila kitu
Bwana nakwambiaga nini kila siku? Hivi unanielewa wewe kila siku ninavyokuambia? Nakwambiaga nini kuhusu kuchezea huu mti? Eh? Wewe unajua nimeupanda kwa gharama gani huu mti? Wewe unauchezea huu mti. Hivi wewe unataka nikubamize? Eh? Nakwambiaga nini kuhusu kuchezea huu mti? Nakwambia sitaki uchezee huu mti. Hii dawa ya tumbo, dawa ya ngiri. Wewe kila siku umekazana, yani kila siku waona maua unavyotoa ona. Ona ya maua. Hivi unataka nikupasue mtoto? Hivi una akili kweli wewe? Sitaki uchezee vitu vyangu. Yaani kila ninapokuambia unielewi. Nitauvuta mdomo wako wewe mtoto wewe. Wewe. Nitakuwa mtoto si nimfanyaje huyu haki ya Mungu mimi? Nitakuja nimuue. Ukirudia tena kuja kuugusa huu mti au kukata jani lolote, mtanilaumu. Sitaki lawama. Wewe, narudia tena, sitaki lawama. Mambo ya kuchezea mti ukome, tena ukome kabisa. Sijui unanielewa mtoto? Eh?
Mume wangu jamani, ndo makelele hivyo mpaka majirani wasikie kisa ua kweli.
Kwa hiyo unaona uko sawa mwanawe?
Hata kama umezidi, yani makelele makelele kweli hadi majirani wote wanatusikia.
Makelele nini mwanao? Kila siku naambia sitaki achezee vitu vyangu. Anachezea mti wangu kweli? Anajielewa mwanao?
Hata kama si umwambie kiustaarabu ndo ufoke hivi.
Siwezi kumwambia kistaarabu kila siku nifanye swala la kuongea kazi moja tu. Eh? Kweli?
Hata kama umpendi usimuonyeshe.
Kwani hajui kama mimi sio babake? Hajui huyo. Wewe hujui kama mimi sio babako? Kwa hiyo wewe unafanya kusudi kwa sababu mimi sio baba yako unaniharibia vitu vyangu. Sitaki. Mkome tena wewe na mwanao. Mkome kabisa, sitaki mambo hayo. Mti wangu uheshimike. So unaenda kuzaa na walevi huko afu unatuletea sisi watoto wenu.
Pole mwanangu, umesikia?
Sawa mama.
Mvumilie, ndo babako huyo.
Sawa.
Amekuumiza?
Hapana.
Haujaumia?
Ndiyo.
Haya, pole. Umesikia? Toka pumzika.
Mume wangu. Muda wote hujasonga ugali manake nini?
Unajua mimi nilikuwa nafua, kamaza nikachuma tembele, ndio nimeanza kupika sasa.
Wewe nimekwambia kabisa mimi naenda kumchukua mgeni. Nimeweza kukwambia sasa hivi, si muda. Huo ugali utamtosha kweli? Si unamwona kakangu lakini alivyo ana afya. Huyu mtoto wa mamangu mkubwa huyu.
Ni vibonge. Tashiba, tashiba, tashiba.
Shem, karibu shem.
Huyu shemeji yangu.
Patia mimi ugali, sawa sawa. Tengeneza dongo kulingana na mwili yangu, umeelewa? Sawa sawa.
Usishangae ni ndugu yangu akai hapa sana. Anakaa nje huko.
Karibu shemeji.
Tusongee basi hapo, ngoja sisi twende ndani.
Haya.
Utatuandalia sawa?
Haya.
Upike vizuri uive.
Haya mke wangu.
Kama tujashiba utatuongezea mwingine. Si unanielewa?
Sawa.
Twende.
Wewe na iko na gubu. Changamsha kidogo, umeelewa?
Haya.
Nataka lumbu wa mimi, umeelewa?
Shemeji.
Bichwa yako kama busha ya bobolo.
Shemeji.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Toka bana. Shikamoo, shikamoo, shikamoo nini?
Mume wangu huyo.
Naomba uniambie umetoka wapi?
Nimetoka sokoni jamani.
Una hakika umetoka sokoni? Kabisa. Sasa nisikilize. Nimekuona kule uchochoroni na yule jamaa yako amevaa t-shirt nyeupe, mnashikana shikana, yaani ina maana mmekosa hata hela ya gesti, mnaenda kushikana shikana polini. Mke wangu mimi. Kweli?
Yaani mume wangu naye, yaani una wivu. Mimi nikajua sijui unaongea nini. Yule rafiki yangu na wewe.
Rafiki yako wa wapi yani hivi unanichukuliaje yani wewe mimi? Eh? Unanionaje labda yani?
Wewe na umezidi kuwa na wivu.
Wivu wa nini? Eh? Yaani unanishika mimi tena umetoka kufanya mambo yako afu unanishika, una akili kweli wewe? Eh?
Mume wangu unanipiga.
Wewe tena nisikilize. Nitakuja kukupasua. Yaani unajifanya eti nimeachana na mume wangu ambaye nimezaa naye, kumbe bado unakutana naye tena uchochoroni. Sasa nisikilize. Nakupa siku hizi mbili. Chukua takataka yako na uondoke. Nitakuja kuwaua hapa nyumbani.
Pole mama.
Asante.
Twende ndani mama.
Mume wangu. Kule alikuja mtoto wa mamangu mkubwa.
Ndio.
Sasa leo kaja hapa kakaangu mwingine huyo. Anafanya kazi Mwanza, anasafiri safiri Mwanza da, Mwanza da. Kwa hiyo kaja kutembelea leo.
Safi.
Huyu hapa shemeji yako.
Karibu.
Kwa hiyo ndo shemeji yako. Haya, sisi tupo ndani basi, leo sitaenda kulala kwa Juma.
Sikilizeni, oya. Na hamu ya kumwaga damu. Babu, naomba ujichenge. Sio sikia au? Kwa hadi nifanye vitendo, sio? Mbona nielewe, si ndio? Oya. Babu. Ngoja tuone unaishia wapi.
Mganga, mbona kuna vitu sivielewi kabisa?
Kivipi yani?
Yaani mume wangu naona sasa hivi kanipanda kichwani, yaani unajua kanipanda kweli kweli.
Hiyo itakuwa imesuzi.
Imesuzi?
Ndio.
Imesuzi ndio nini tena?
Imeisha muda wake. Muda wake umeisha.
Ila siku ile si ulisema mwenyewe kwamba kila kitu umemaliza.
Nilimaliza kila kitu, ndio maana umeona imedumu muda mrefu. Inabidi tugonge msumari mwingine.
Inabidi tufanyaje tena?
Tugonge msumari mwingine.
Sawa.
Msumari tunaogonga hapa, tunagonga nchi 6.
Sawa tu.
Tunagonga nchi 6.
Hivyo vyote.
Huu unagongelewa hapa hapa.
Hapa tena sio nyumbani.
Ni hapa hapa. Zunguka hivi nyuma hivi nakuja.
Wapi?
Zunguka hivi, kuna chocho ingia hivi. Nchi 6 inahitajika. Viatu viache hapo hapo.